Elia. Serikali imetangaza eneo la Mkiu katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani kuwa eneo maalum la ujenzi wa viwanda vya kuzalishia bidhaa zitakazouzwa nje ya nchi EPZA. Uamuzi huo umetolewa na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea kiwanda kikubwa cha kutengenezea marumaru cha Goodwill kilichopo Mkuranga mkoani Pwani. Undani wa taarifa hiyo anayo mwandishi wetu Joseph Chewale.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Pwani kukagua kazi ya uwekezaji wa viwanda katika wilaya za Kibaha na Mkuranga imemfikisha katika kijiji cha Mkiu kilichopo katika wilaya ya Mkuranga ambapo kunajengwa kiwanda kikubwa na cha mfano Afrika Mashariki na Kati cha kutengenezea marumaru cha Goodwill. Akiwa katika eneo hilo, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema serikali imeamua kutenga eneo hilo kilichopo kiwanda hicho kuwa ukanda maalum wa viwanda vya kutengenezea bidhaa zinazosafirishwa nje ya nchi.
Balozi wa China Dr. Liu ameniambia kama nitawezesha kupatikana square ya kilomita 4 hapa, ataleta wawekezaji wa Kichina. Mimi Charles John Paul Mwijage, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, ndiyo mwenyekiti wa bodi ya EPZA. Kwa mamlaka nilionayo natamka kwamba hili eneo linaanza kuwa special economic zone.
Naye mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Everest Ndikilo amemwomba waziri mkuu kuweka mpango wa kupanua barabara inayotoka Mbagala jijini Dar es Salaam hadi wilayani Mkuranga ili kupunguza msongamano wa magari uliopo baada ya kufunguka kwa fursa za uwekezaji mkoani Pwani, hasa baada ya kujenga viwanda vingi, jambo ambalo linasababisha hivi sasa magari mengi kuingia mkoani humo kuchukua bidhaa.
Naomba kwa kweli tuanze kuona namna ya kuweza kukipanua, kwa sababu sasa hivi kuna magari makubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yanapata mbolea ya Dangote Mtwara, lakini pia ndani ya kipindi kifupi kutakuwa na magari yatakuwa yanapata mbolea Lindi. Lakini baada ya kiwanda hiki kuwa kimeshakamilika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutakuwa na magari makubwa yatakuwa yanatoa hapa vigae kupeleka Dar es Salaam bandarini au kwenda mikoa au nchi za nje. Maana yake ni kwamba sasa msongamano wa barabara hii hata kuanzia pale Mkuranga kwenda Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri Mkuu, itakuwa ni mgogoro mkubwa.
Akizungumzia swala hilo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa licha ya kuupongeza mkoa wa Pwani kwa juhudi zake kubwa ambao unazifanya kupanua sekta ya viwanda, pia ameiagiza Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kuhakikisha kwamba eneo hilo ambalo kunajengwa kiwanda cha kisasa linaunganishwa na bomba la gesi kutoka Mtwara pamoja na kuwekewa chanzo kikubwa cha kufua umeme utakazowezesha kiwanda hicho kufanya kazi zake kwa ufanisi bila kusuasua.
Hakikisha mnapata gesi tena pa kuunganishia ni hapa jirani. Hakikisha mnapata umeme wa kutosha ili hapa na umeme wa kutosha, na umeme ule uende mpaka kijijini kwenye vijiji vyetu. Eneo hili lazima liwe na maji, na maji haya yasiwe kiwandani tu, yaende Njopeka, yaende Mkiu pia na kule nani na kule Rukanga pia nao wapate maji. Na huo ndio utaratibu wetu kwamba kiwanda kinapokuwa mahali basi kinakuwa na jambo ambalo wananchi wananufaika nalo.
Joseph Chewale, TBC, Mkuranga, Pwani.